Matata, uliniahidi kunipenda kwa kila hali. Kupata kwangu ajali ndio imekuwa sababu ya kunikataa. Sikupenda mimi kuwa mlemavu. Uliniambia utanipenda. Kwa nini unataka kuniacha kwenye hali kama hii?
Ujue Mwasi, hata sheria zimewekwa ili zivunjwe. Ni kweli tuweka ahadi nyingi sana, lakini kwa hali hii hatuwezi kuendelea Mwasi. Siwezi kuwa na mwanamke kama wewe mlemavu, saizi unatembelea magongo, mimi nitakupeleka wapi?
Matata, wewe unanijua vizuri. Sasa kama ukinikataa unanijua, nani atakayenipenda?
Mwasi, kwa jinsi ulivyo unaweza kufanya nini? Labda
Naweza.
mwanamke wa ndoto zangu ilikuwa ni kufanya biashara, kusafiri kwenda huku na kule, lakini kwa saizi wewe hapa huwezi Mwasi.
Matata, nakuomba, naomba usiniache. Nitafanya chochote ambacho utakihitaji. Please.
Unachokifosi wewe ni sawa sana mtu aliyepanda juu ya mti afu anakata tawi alilokalia. Kinachofuata ni kudondoka. Zaidi tu utanipa mzigo mimi wa kuwa kama nakulea nyumbani. Na mimi sikutaka mwanamke wa design hiyo akae tu nyumbani amerelax. Huwezi tena.
Matata.
Huwezi kufua, huwezi kufanya kila kitu. Mimi nataka mwanamke anipikie, anifulie, aende huku na huku. Utaendaje hivi ukiwa katika hali hii na gongo hili? Kwanza utanidhalilisha tu Mwasi.
Hivi ni kweli? Ni wewe. Wewe umeniahidi mengi sana. Tulipanga mengi. Ajali sio kikwazo. Ulemavu wangu sio kikwazo.
Mwasi. Mwasi.
Nakuomba. Nipo chini ya miguu yako.
Mwasi, nisikudanganye. Tukiachana na mimi binafsi, hata nikikupeleka nyumbani hawezi kukupokea. Wataniona kama chizi. Mwasi, kwa nini hutaki kuelewa kwamba sihitaji sasa hivi kuwa na wewe?
Nakuomba. Wangapi walemavu lakini wanafanya shughuli zao kama kawaida? Mimi sio kwamba nimekatwa mikono. Naweza kufanya. Please nakuomba usiniache Matata. Nakuomba, mimi nakupenda.
Okay, niambie kitu kimoja. Nikupatie gharama kiasi gani? Au nikufanyie nini ambacho utaridhia na moyo wako, wachane na habari za kunifuatilia mimi?
Moyo wako.
Moyo wangu kwako hauna nafasi tena Mwasi. Nitakudanganya. Nitakuchukua tuishi, alafu baadaye utaanza kunyanyasika bure. Kwa sababu sikuwa na ndoto kabisa za kuishi na mwanamke mlemavu. Kama hauna chochote ambacho unahisi nikikupa utachana na mimi, basi sina zaidi ya kukuambia kwamba fanya mambo yako na sio kunifuatilia mimi. Kwa heri.
Matata.